Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kuupekulia Kurasa kwa hili. Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba amesema kuna tatizo la upungufu wa chakula katika baadhi ya maeneo hapa nchini, na hivyo kinachotakiwa ni viongozi kutumia nguvu zote kukabiliana na tatizo hilo kwa kuwasaidia wakulima kuzitumia vizuri mvua za sasa ili kuepukana na upungufu wa chakula. Jaji Warioba ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza katika kongamano lililohusisha asasi mbalimbali za wanawake sambamba na uzinduzi wa kitabu kilichopewa jina la Nguvu Zetu ni Sauti Zetu.
Tutumie mbinu zote kukabili tatizo hili. Na ya kwanza kwa wakati huu tuwasaidie wakulima. Tuwasaidie wakulima watumie mvua za sasa, wazitumie vizuri, na mahitaji yote watakayohitaji tujaribu kuwasaidia. Na hii ni kwa viongozi wote. Mimi ningetembea kiongozi alipo, popote pale alipo, awe ni kiongozi ndani ya serikali, chama cha siasa, asasi za kiraia, wote wajaribu kuwasaidia wananchi.
Tuna tatizo kweli la chakula, lakini sio tusingoje. Kuna mambo, mvua sasa hivi inanyesha, alafu watu wanapanda bangi. Hivi kweli? Ni akili hiyo? Bangi zinastawi kweli kweli, alafu mahindi pembeni yanakauka, alafu nasema tuna njaa. Kweli njaa ipo, lakini mambo mengine lazima tufanye, tufikirie, tuwe na akili ya kuhakikisha kwamba tunatafuta namna nzuri ya kukabiliana na hili jambo.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, kituo cha msaada wa kisheria kwa wanawake na watoto WILAC kimetoa msaada wa vitu mbalimbali kwa akina mama katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Akikabidhi vifaa hivyo kwa uongozi wa hospitali hiyo, mkurugenzi wa WILAC Bi Theodosia Muhulo amesema wakina mama hasa waliopo katika hospitali wanakabiliwa na changamoto nyingi, hivyo kupitia msaada huo utaweza kupunguza makali ya changamoto hizo.
Tunaamini afya ya mama ikiimarika, basi moja kwa moja huyu mama anaweza kuinua uchumi wa nchi na uchumi hata wa familia. Na kama tunavyojua kwa Tanzania, kauli mbiu yetu tunasema kwamba Tanzania ya viwanda, wanawake ni msingi wa mabadiliko ya uchumi. Sasa kama mwanamke huyu ambaye ndio msingi wa mabadiliko ya uchumi, afya yake haitakuwa imeimarika, basi moja kwa moja tunaona kwamba hata haya mabadiliko yatachelewa, yatatokea, lakini yatatokea kwa kuchelewa.
Sisi tumepata nyenzo na nyenzo hii itatusaidia moja kwa moja kuhakikisha kukimbizana na mpango wa kimataifa ya kupunguza vifo vya mama na mtoto. Na hili ni jambo ambalo lazima, kwa jambo hili watu wengine lazima waige, na kuiga tu ni kuhakikisha kwamba kushirikiana na serikali iliyopo madarakani kuhakikisha kwamba kila anaye mwenye chochote aweze kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma ya afya ya Watanzania.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Meneja msimamizi wa mradi wa kituo cha makumbusho jijini Dar es Salaam Bwana Haidari Salum amewataka madereva wa mabasi ya daladala wanaotumia kituo hicho kuhakikisha wanafuata sheria na kanuni za mamlaka ya udhibiti na usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA wa kuegesha magari yao kituoni ili kupunguza msongamano wa magari kituoni hapo. Akiongea na Kurasa leo, Bwana Haidari amesema ingawa kwa sasa msongamano wa magari unatokana na ujenzi wa barabara unaoendelea katika barabara za kuingia kituoni hapo, lakini kuna baadhi ya madereva wamekuwa wakikiuka sheria za SUMATRA katika kuegesha magari yao.
Kikweli magari yanatakiwa kuna muda maalum wa kukaa ndani ya kituo, lakini madereva wetu wengi na makonda imekuwa labda akifika muda wa mchana kama hivi mtu anakaa anakula na paki, lakini kuna sheria za SUMATRA kabisa kwamba terminal gari inatakiwa isizidi zaidi ya dakika 15 kukaa, lakini utakuta gari inakaa karibu nusu saa au saa nzima. Kwa lazima utaona kama kituo ni kidogo, lakini tumejipanga, tuna vijana ambao wanasimamia hilo kuvuta magari, kwa kuwaweka watu katika foleni vizuri. Mimi nafikiri kituo kiko vizuri tu, watu wakifuata zile sheria tunazotakiwa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia mtazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.